بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Katika juma lililopita tulizungumzia masala au kadhia tatu zilizoko ndani ya aya hizi na natija inayofuatia mambo hayo matatu. Kadhia ya kwanza ni kuhusu mjadala unaoendelea ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa istifham, suala inaoonesha hali iliyoko katika jamii, amma yatasaalun. Na tukafahamu hapa kwamba mjadala ulioko hapa ama maulizano yametanganya jamii yote kwa jumla, na kila mtu ajiuliza na ajadili haya yanayofuatia, ambayo ndiyo kadhia ya pili. Mwenyezi Mungu akifuatiliza kwamba linalofuatia la pili ni habari kubwa, anin nabail adhim. Na tukazungumza kwamba pamoja na kwamba mufassirina walieleza jambo hili kwamba ni siku ya Kiyama au ni Qur'ani au ni utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini haya yote hayatuasi sisi kuipanua aya na kuifungua kama sifa ya Qur'ani ambayo haihusiki na yale yaliyoteremkiwa peke yake. Kwa hivyo tukija katika jamii yetu twaona kila mtu sasa hivi azungumza masala ya uongozi, watu wazima kwa vijana, wanawake kwa wanaume, wainga kwa wayuzi. Na masala ya uongozi ni masala makubwa. Nimezungumza kwa urefu juma lililopita, sitaki kuyarudia, nataka kwenda mbele kwa sababu ni kitu mfano wa kitwa katika mwili. Mwili ukikosa kitwa hauna maana yoyote. Lakini pamoja na kwamba watu wote waulizana, pamoja na kwamba watu wote walalamika na wajadiliana kuhusu habari hii kubwa ya uongozi, kipindi hiko hiko hawana mwelekeo mmoja, alladhi hum fihi mukhtalifun. Sasa natija ya haya matatu ya mjadala unaoendelea miaka ngia miaka toka, na suala ni kubwa na bado tukhtalifiana, hatuna mwelekeo. Mwenyezi Mungu atuambia kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, basi watajua, kwa sababu Waswahili hukwambia asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Asiyefundika na mafundisho ya malezi na mafundisho ya sharia atakuja kuona matokeo ya ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huenda kwa mujibu wa kanuni. Tukienda sampuli hii tutapokea matokeo haya.
Na ndiyo haya leo tunayoyaona, mambo yatutoka mikononi, hali haziridhishi, changamoto zinaokabili umma huu na jamii hii ni kubwa sana, katika kipindi ambao kwamba sisi ni mwili twakabiliana au twataka kujipanga kupambana na changamoto hizi ili tuweze kujimudu, lakini wakati mwili hauna kichwa, hauna macho wa kuyaona mambo yalivyo, hauna masikio ya kuyasikia mambo namna yalivyo, hauna bongo la kuzingatia na kuongoza mambo namna yalivyo. Matokeo ni haya ambayo sote twayajua, ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia kalla sayalamun. Nini mwelekeo? Wapi tutaanza? Vipi tutajipanga? Ni nani na nani awajibika kuyajibu maswali haya? Leo nataka kuzungumza vitu viwili, ikiwa wakati utanikundukia kuzimaliza zote. Kitu cha kwanza, sisi tunataka kuzungumza kuhusu uongozi. Uongozi katika lugha ya Kiarabu mara nyingi watumiwa kwa neno la qiyada au imama, lakini neno la uimamu laweza kuwa lina maana mapana zaidi kuliko mahala tunapopataka sisi. Neno qiyada limetokamana na neno qaud, tofauti na neno sauq ambalo limetokamana na neno siyaqa. Sauq hutumika kwa wanyama. Anayetaka kuwaongoza wanyama hukaa nyuma akawasuta, waongozao wakawa mbele, aongozao wakawa nyuma. Sauqi hii si sauqi ya sokoni kwa wale waifundisha Kiarabu. Sauqi hii ni kwa maana ya saqa, hata ule dereva anaoitwa saiq imetokamana na neno kusuta wanyama, kama watunga mbuzi ama kondoo ama ng'ombe ama ngamia. Mtunga huketi nyuma akawaongoza wale. Lakini wanadamu si kama wanyama. Kwanza, wanadamu wana akili, wanadamu wana vipaji ambazo hata kama zimeisita, lau zitapata malezi na uongozi mwema, zaweza kujitokeza na zikastaajabisha watu. Uongozi katika jamii ya wanadamu ni kiongozi hukalia mbele, ndio ikaja kwa maana ya qiyada, qadahum, na waongozwa wakawa nyuma yake. Waongozwa hawaketi mbele kama wanyama, wala hawamuongozi kiongozi. Hii ni nukta muhimu sana ambayo wakati tunapokaa kutaka kuzungumza masala ya uongozi ni tujue sisi twatafuta mtu kutuongoza au twatafuta mtu kumuongoza na kumtumia, ili awe atakuwa ni kiongozi wakati sisi twataka yetu, wakati mambo yake yafanana na tuyatakayo, wakati miondoko yake na misimamo yake iko sambamba na maslaha yetu. Hapo sasa hiyo itakuwa ni siyaq.
Itakuwa kiongozi ako nyuma, waongozwa ndio wako mbele. Hii ni nukta muhimu ambayo nitairudia kwa ufafanuzi katika khutba zitakazokuja. Nimependa kuifafanua, niko tu mwanzo katika kuweka sawa baadhi ya mafahimu. Nukta nyingine ni kwamba uongozi lazima tufahamiane mapema. Alqiyada ni qadhiyatun shamila la yumkinu tajzi'atuha, walqiyada ni matlabun istimrari la yumkinu taqti'uhu. Uongozi ni kadhia ya kutanganya, hatuwezi kuikata zidiku. Nitakuja kufafanua. Uongozi ni mahitaji ya kila saa na dakika na kila wakati, hatuwezi kuufanya ni wa wakati fulani. Kwanza nimeshiria juma lililopita, hatuwezi kutafuta uongozi katika siasa peke yake. Hatuwezi kuandaa uongozi wa jamii kwa kumwandaa mbunge au konsela au kwa katiba mpya inayokuja ni governor, ni senator, ikawa sisi tutajiona kuandaa hawa ndio tushaandaa uongozi, tutakuwa tumeujazi uongozi, tumeukata zidiku. Uongozi ni lazima ubuniwe kila mahali. Hatuwezi kuwa na uongozi juu kabisa ikiwa mashinani hatuna uongozi, ikiwa ndani ya nyumba katika familia hakuna uongozi, ikiwa katika watu 10 tu hakuna mmoja aweza kuongoza, ikiwa katika mtaa hakuna kiongozi, ikiwa katika kijiji hakuna kiongozi. Kisha tuketi tunene sisi tukishakupata mbunge mambo yetu yatatatuka. Mfano leo, mfano mkubwa sana leo uko mbele macho yetu, kila mtu atoa mwito hapa Amu, walioko nje, watu wa Amu wala wasomi, kila kuonao kwambia ustadhi, tunataka tujipangeni, ni muhimu tukaeni chini tujipange. Bila shaka ni muhimu kujipanga, lakini hakuna anaojiuliza suala kunena ni pesi kujipanga. Alia, chombo gani kitatumika kujipanga? Ni nani na nani wataketi watuambie tumejipanga? Ni nani? Na hapa ndipo ninapokuja mimi, ni kwa maana hatuna uongozi wapi? Mashinani. Huwezi kuitukua jamii mzima ya watu 60,000, 70,000 au mpaka laki, uambie jamaa jipangeni. Hana waketi watu 100,000. Mwanzo utawakusanya vipi? Utaweza kuwapata vipi wote? Utawaweka vipi katika misingi? Utawakinaisha vipi? Ni mipangilio gani itatumika mpaka watu 100,000 wafike kwenye uamuzi? Na katika wao kuna wenye busara, kuna na wasokuwa na busara. Na katika wao kuna waonao, kuna na wasoona. Na katika wao kuna waelewao, kuna na wasioelewa. Lakini lau jamii hii ina viongozi mashinani, ikawa kwajulikana ndani ya kisiwa cha Amu mathalan, wakisha kuketi watu 10, 15, wakiamua wameamua, watu wote watawafuata. Ndani ya visiwani huko wito wapi? Hawa wakiweza kuwetwa karibu ni watu 30, ni 40, ni 50 ambao waweza kuzungumza kwa niaba ya Ya jamii, na wakatoka wakawaambia watu, haya tumejipanga sisi, twaamua fulani atakuwa kadhaa na fulani atakuwa kadhaa na fulani atakuwa kadhaa. Sisi uongozi huu hatuuoni wala hatuuoni ni muhimu, tunataka kuruka ngazi. Zamani juzi nilikuwa nikizungumza na baadhi ya marafiki zangu, kulikuwa kuna mambo ya mila na desturi yakikusanya. Leo family, ukoo fulani tu ilikuwa kujulikana kuna mtu mzima fulani akieta kukia maneno, kukitaka kuolewa, kukiwa na matanga, kukiwa na kuzikwa, kukiwa na atakalo kuwa, wataketi watanena fulani amua, anene mimi nimeamua kadhaa. Na akisha kunena yeye ameamua, basi famili mzima imefanya nini? Imeamua. Sasa hapa ndipo mahala ambapo pataka paanze, wa ila tukirukia mbele twajidanganya na hatutofika. Mfano mmoja katika waliosimama wabunge katika mwezi huu wa Ramadhani, sitaki kumtaja jina, katika voti za 2007 anaambia, ustadhi, ketini muamue, mtuambie nena ni fulani, mimi niko tayari takaa chini. Kamwambia wallahi habari mzuri, lakini mimi nakumbuka 2007 maimamu na wanaharakati na wazee kulifanywa mkutano la Mufoti pale, kukamkuliwa wabunge watano, wakaambiwa jamanini, nyote mumesimama watano, hatutotoboa sisi kwanza. Pili, hamuwezi kuutukua uongozi wa dini muutie kwenye zitotoro za siasa. Mtu akwambia jitokezeni tu, hata atajitokeza tumuunge nani? Na watu watano wamesimama na wote watu wetu na jamii ni hii. Utakuta ni kwa kadiri ya kukuvuta akutie mtu kwenye matope ya siasa. Kesho utakuta mtu kupita njiani akupiga salamu, mwingine alikiswali jamaa swafa amekuwa haswali tena, mwingine alikuwa akia kuswali juma haitena. Lakini utakuta tuliketi mitingi masaa, hakukuwezekana kupatikana suluhisho, na wakatoka wote wenda kusimama, na natija iliyokuwa ni ile tuliyoiona. Ule akatukua 5,000 zake, na ule akatukua 3,000 zake, na ule akatukua 2,000 zake. Simwambi ule mwenye kunena mmoja hunena ule aliyeshinda 2007, wale waliomuunga mkono na wale waliompinga wote walikuwepo kwake. Tofauti ilikuwa ni moja tu. Tofauti wale waliomuunga ni wale waliomwambia kura zako utazipata, na wale waliompinga walimwambia tutakuhakikishia kura zitakazokupinga zitakuwa pamoja, tutazigawanya gawanya, wewe utapita. Kwa kiasi mpaka kumekuwa maneno huneneka tangu hutaki kuyaamini mpaka umekuwa ya kutia shaka na dhana kwamba wengine wengi husimamishwa kupitisha chombo tu mlangoni. Sasa ndugu zangu, hapa ndipo ninaposema mimi uongozi ni kadhia shamila, watanganya, waanza ndani ya majumba, wenda kwenye mitaa, ukoo, familia, vijiji, mpaka wakati watu wanapokuwa wamekusanywa. Wakati unaponena mimi ninapotaka kuingia kijiji fulani, uamuzi uko kwa fulani na fulani na fulani, na kukiamuliwa watu wakafuata. Lakini utakuta uongozi huno hatuna, na tuna baadhi ya fikra tumezibuni zatupoteza. Leo mfano utakuta mtu Akwambia kutii ni utumwa. Fikra ziko hizi, ni kwamba itakuwaje fulani akishakuamua au watu fulani wakishakuamua na sisi tuamue, kwani sisi watumwa wa mtu? Hakuna mtumwa wa mtu. Bila shaka hakuna mtumwa wa mtu. Kwa hivyo ikiwa hakuna mtumwa wa mtu, kila mmoja anaendelea kichwa chake, na ikiwa kila mmoja anaendelea kichwa chake, tusijidanganye kuambiani tukaeni tuzungumzeni. Tuzungumze kuhusu nini? Tutakapokuketi tukaamua, au mtakapokuketi nyinyi mkaamua, watu wakawafuata, watakuwa watu si watumwa wenu? Au wale wenye uongozi leo waamuapo makabila yao yakawafuata nyuma, kwani wale wote watumwa? Sasa ndugu zangu, kuna haja kubwa, na mimi ndo nikanena haya si mambo ya mwaka miaka miwili wala ya kwamba leo kumeadia spoti ndio sisi utafuta uongozi. Ni mambo yataka mikakati ya kuendelea, na kuna vitu sisi twaweza kuziona twazifanya ni vidogo na hazina alaka na mambo yetu mengine, lakini zitu zile ndio zatuletea sisi matokeo haya tulionayo, na wakati tukiketi kurakibisha tukawa sisi twazifumbia mato. Katika maisha yetu ya kila siku, katika majumba yetu, katika tangamano letu, angalia vile mambo yanavyokwenda. Kila wakati uongozi unavyopuuzwa na uongozi unavyomalizwa katika kipindi ambacho kwamba sisi twazungumza uongozi. Ndo tu kwenye zama. Leo katika jamii yetu kuna zama zingapi? Mbali zile niqabat na kusudia za wavuvi, biashara, sijui masala ya ukulima, masala ya mpaka mwisho. Kila siku huongezwa listi, kila siku huongezwa listi, ambazo hizi zilikuwa zazingatiwa ni zombo za kujaribu kuwaeta zikundi pamoja. Kwa maana pale kuna watu 30 40 wamejikusanya, pale kuna watu 30 40 wamekusanya. Yale ninayo mimi, kwa wakati wataka kuifikia jamii, ukizifikia zombo hizi wewe umeshaifikia jamii. Lakini ukiziangalia zombo hizi zaidi zachangia kugawanya watu na kuwatenga watu kuliko kuwakusanya watu. Siku moja nimezungumza hapa, angaliani zama za Kiislamu ndani ya Kenya zilizoanza. Kulianza sijui ni sizijui kitarikhi mimi, ni Supkem ni Nupkem sijui ni nini, ni zote humalizika kwa kem sijui. Na juzi kumeundwa kingine cha Sheikh Juma Ngao. Kukitetwa huundwa kingine, kukitetwa huundwa kingine. Ukishtuka wewe una zama 10, 15, 20, zote zataka kuketi kuzungumza kwa niaba ya umma. Kwa hivyo ndugu zangu, uongozi ni kadhia shamila, watanganya. Pili, uongozi ni matlabun istimrari la yumkinu taqti'uhu. Uongozi ni mahitaji ya kuendelea ya kila leo na ya kila siku. Hatuwezi kuukata wakati tukanena uongozi tutauzungumza 2012, tukimaliza 2012 tutauzungumza 2017, tukimaliza 2017 inshallah mpaka 2000 ngapi? 22. Tupoteza wakati wetu. So twaketi pakati sasa voti imeadia. Sasa utaona kila sura ungia, Kila mwenye asili ya Amu sasa huonekana, kila nini huonekana. Si hivi, hatuwezi kusema sisi tuongojea uongozi 2012. Umma hautaki kuongozwa kwenye voti. Umma una mahitaji na changamoto za ukabili kila siku, hususan hivi sasa wahitaji watu wako uwandani. Mimi tatoa mfano mmoja tu, hao mamilionia wote wajipangao kutaka kuja kuongoza huu umma 2012, wenye ndimi ndefu, wakati wakikwambia poti yao, ambia someshani vijana zenu, tafadhalini, kila mtu milioni 100 amezozitenga za kupigania ugavana atupekee vijana 30 40 university. Hili hamulioni kwamba ni uongozi? Ni nani mpaka sasa amekuja akawaambia watu? Utasikia uambiwa sisi mashehe walideni mtuzi qardha, mwataka msomeshe vijana, inshallah tutafanya mchango kila juma shilingi shilingi. Sema ndio Sayyid Hassan Nasrullah yuzi katika khutba yake azungumza, kulikuwa kuna suala Amerika imegoma, haitaki tena kulipa jeshi la Libnani silaha. Sasa President Michel Suleiman wa Libnani akatoa rai tatu kulisaidia jeshi la Libnani. Rai ya kwanza akasema kuangaliwe katika bajeti ya dola itengwe pesa fulani ziwekewe za jeshi. Taban Libnani ina deni ya bilioni 50 dola. Tutatoa wapi senti hizo? Rai ya pili akanena watu wafanye mchango. Rai ya tatu, twendeni kwa dola jirani. Said Hassan Nasrullah katika kumjibu amwambia daula rais, wata masala ya jeshi la nchi, mukawama, awazungukia shabi, awaambia asidhani mwenye kudhani kwamba zile mia zake atiao kibengini ndio hutupiganisha sisi. Msipotee maboya, zile ni kwa kadiri tu basi kuonesha hamasa zenu na hisia zenu. Zikakusanywa za mwaka mzima hazinunui mabomu 5, ambao sisi tukiingia kwenye vita muadali iliyoko sasa yao ni mabomu 500 kwa siku, zita zitakazokuya yawe yatarushwa kwa hisabu ya miezi 6. Lau zita zitaendelea kwa miezi 6 ni hisabu ya mabomu 500 kwa siku. Fanya hisabu sasa wewe mwenyewe. Kwa hiyo msione zile zibengi zizungushwao mkaona kwamba ndio huendesha mukawama. La, senti hazitoki Libnani. Senti ni baadhi ya mifereji ya patroli imefunguliwa kutoka Irani na wapi na wapi, si senti za michango. Mbali na kwamba hatutaki kupuuza fikra ya watu kuchangia wala kuitoa maanani, lakini mtu asifikirie kwamba michango yaweza kuendesha mambo ya kikweli. Sasa wasije wakiwaambia watu someshani, fanyani kadhaa, ninyi mmetenga pesa utezea, waandaeni watu. Na pindi unapopanga uongozi usipige hisabu za kibiashara ukaona mimi nimesomesha vijana 100 mathalan, ndio watu wa Amu watanipa kura. Bila shaka watu wa Amu nitakuja kwenye swala hili katika masala ya uongozi. Liko tatizo la watu katika vipimo za kiongozi ni nani, iko mada yake. Kupimwa kwa matanga, kwa harusi, kupimwa kwa nini, haya itakuya mahala pake. Lakini ikiwa sisi lengo letu tunataka kuuandaa umma, uandaeni uwe na wasomi, uingie pale poti, ndipo hapo tusema tumejitawala, ni viongozi. Zinazungumza mmoja katika mashehe zangu amekuwa kutoka Mombasa, akawa aniuliza swala barabarani, tumepambana vipi mambo? Akamwambia wallahi mambo yasikitisha. Tukazungumza kwa urefu, lakini nikamuona yeye amerakiz kama ambao wamekuja kufanya survey.
Amerakiz kwenye masala ya hizi siasa zinazokuya. Mimi nikamwambia ustadhi, ala tafadhali ukirudi Mombasa ukiwapata hawa wasomi waambie hizi head of department zote zilizoko Amu ambazo tuishi nazo kila siku, nafikiri mahala tuko matatu sio manne, sitaki kutoa hesabu, ni healthy, pengine ni hospitali, daktari mkubwa, ni nini. Head of department zote hatuna sisi, na kukikatiwa katika DDC huya watu hawa wale wanaofocus maslaha ya hii jamii. Sasa ikiwa mtu anazo qualification hizi, asingoje tu kutaka kuja kupigania uongozi wa ukonsela wa nini, asacrifice. Twajua Amu hakuna senti. Daktari ukimwambia yaketi Amu, akwambia siwezi kuketi Amu, Amu hakuna senti. Sacrifice, huyo uketi na watu wako, ule mshahara utakao kupata ndio tubuni uongozi tuendelee. Sasa hapa ndugu zangu, zipo mahala ambapo pa kwanza tunataka tupaangalie vizuri sana. Lazima uongozi uwe utatanganya, na ni lazima uongozi uwe ni wa kila siku, watu waweko uwandani, na haitoshi kuulani umma kwamba ushamaliza jukumu ukiwa wewe ni msomi. Haitoshi mtu kukwambia umma umelala, umma huu hauna maana, ukaona ushamaliza kazi yako. Waarabu wakwambia washa mshumaa badali ya kulilani giza. Siketi tu fatal'ana dhalam, ash'il ash-sham'a badala an tal'ana adh-dhalam, washa mshumaa badali ya kulilani nini giza. Tukililani giza halitaondoka, litaendelea. Lakini washa mshumaa wako, ni washe mshumaa wangu, mwingine awashe mshumaa wake, tutakwenda mwisho inshallah tutapata uwezo, tutawasha jenereta. Na ikiwa hatukufika tumewasha mshumaa, hapo utakuwa umeweka katika historia msimamo wako, watu hawawezi kukulaumu kwamba nilijaribu. Alaina an nasir wa laysa alaina an nasil, ni jukumu letu twende tutembee, si jukumu letu tufike. Kufika ni taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na insha Allah mazungumzo yataendelea katika vifungu ambazo nimepanga kuzungumza na nyinyi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.